Yesu Kristo, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni roho za mashetani. Angalia hapo waombaji hapo. Utakuya hapa mtu akuye bamombe. Ndugu kuya kwanza hapo. Ndugu kuya hapa. Unaona gisi leo muko leo mnakula franga na waombaji wa siku za mwisho. Huyu anakuya bamombe. Iko na shida wake munyumba na bibi yake. Sasa usikie waombaji, maneno ya waombaji wa siku za mwisho yenye bako lini banaonesha olie baombeye mtu munjia yake na kweli, banaingizia mtu maneno ya uchonganishi. Oh, mambo kwa mulozi, oh mwana vina hivi, oh vina hivi, oh mtu yako mko vina hivi, ya bongo tu. Tutu bakule batu franga. Angalia mfano leo. Baombaji ya siku za mwisho. Ndugu anakuja hapa iko na shida ombewe.
Piga magoti. Ulitoka wapi?
Mimi natoka Sebele baba.
Unatoka Sebele. Una watoto wangapi?
Nina mtoto mmoja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yako imekwisha kuonekana. Yaani kabla hujafika hapa nilikuwa nimekwisha kutambua zamani. Nine men caught, die men die. Ribe be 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 shakaraba. Men te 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 sai men gusai. Shida yako imekwisha kuonekana. Mke wako haiko mapenzi ya Mungu.
Lai, pai, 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 pai. Continue the line.
Baba, mpe maiki. Mke wako haiko mapenzi ya Mungu.
Ndiyo baba.
Mke wako haiko mapenzi ya Mungu. Maana nimeona ya kwamba shangazi yako nine men good die men.
Ekiba, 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 ekiba. Bye, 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 bye.
Uliwahi kuwekea vitu katika mwili wako kabla haujafika hapa. Kwanza una bahati, haungemaliza mwezi haujakufa, lakini kwa sababu umefika kwa mtumishi wa Mungu Papa Nabii, utapona.
Asante.
Nine men could die die. Funga macho tukuombee. Men could die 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 good
Makoto.
die. Kitu gani utatolea Mungu ili tukuombee?
Guide.
Utatolea kitu gani?
Zambe azali.
Kitu gani utatoa kwa Mungu kutuombea?
Ya. Tuta, tuta, tuta.
Mimi nitatoa 50,000 baba.
Oh.
50,000 hazitoshi kwa kazi ya Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu, hatutegemei chochote kinyume na hii kazi tunayoifanya. Inapasa uongeze kiwango kidogo, maana hii kazi tuko tunafanya ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Samile baba, ni kazi ya Samile.
Maana haungemaliza mwezi, na inapasa ile nyumba yenye mapenzi ya Mungu tutaitoa.
Lai konte konte mene konte lai.
Men good die die.
Lai konte mene.
Funga macho tukuombee.
Konte jante. Konte jante gute.
Inapasa tutoe vitu ambavyo walikuweka katika mwili wako.
Ah. Randa shabaranda kasatasa. Yes.
Mungu mwezeshe, Mungu mwezeshe, unakwenda kupona siku ya leo kwa jina
Wewe unajua Mungu mweza wa yote.
Baba, Baba, Raba,
Bye, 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 bye. Bye, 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 bye.
Yesu Kristo, tunakwenda kuondosha kitu ambacho walikuweka miaka katika mwili wako.
Like contagion. Like contagion.
Mungu
I put a lie. Like contagion. Oh, hallelujah.
ndio kufungua macho tuone kitu ambacho shangazi yako alikuwa amekuweka mwilini.
Hatari kabisa.
Shangazi yako ndiye aliyefanya hayo mambo, ni shangazi yako. Kwa hiyo unaweza kutuambia nini? Maana sisi tulikuwa tunaona ya kwamba utafuta namna ya kumuua, kwa sababu usipomuua hautaishi. Sisi hata tukuombee, Tunaweza kuomba, lakini na kupasa umuue akufe, maana atakapokufa shida zako zinaishi. Maana akiishi ataendelea kukuwekea vitu vya namna hivi ndani ya mwili wako. Unasikiliza ndugu?
Ndiyo.
Kwa hiyo inakupasa uende ukamuue ili akufe, na pesa inakupasa usaini ya kwamba utazileta. Leta karatasi na bike, asaini ya kwamba ataleta pesa. Leta karatasi na bike, maana wengi wanapopona wanaenda kushukuru fasi nyingine, inapasa asaini ya kwamba ataleta pesa, saini ya kwamba utatuletea pesa ambazo tulielewana, saini ya kwamba utaleta pesa.
Nitaleta 80,000.
Yaani inakupasa ulete kabla ya juma mbili hazijaisha, kwa sababu usipofanya hivyo wachawi wale waliofanya hivyo watarudia tena.
Ataongeza ingine 40,000 pale. Ni kazi ya kabambi sana kutoa bila kabisa,
Maana tuko wengi hapa, unaona hili kundi ni watu wengi, inakupasa utakuja kuongeza kiwango kwa sababu ni kazi ya Mungu.
na tutakuandikia na nyaraka ya kuinama.
Ndiyo, nitaeneza 100,000 mchungaji.
Sema amen.
Amen.
Simama, umekwisha kupona.
Andikia na nyaraka ya kuinama.
Unaweza kazi.
Ai, bye bye bye. Bye, lai, lai, mene konte jante, jante konte mene, konte good lai, bye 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 bye. Bye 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 bye. Oh Mungu mtakase ndugu huyo, haya atakapokwenda baba, auone mkono wako. Oh Yesu, oh Bwana amesema, kamata nyaraka hii, uweke ndani ya maji. Ah, unainama moja asubuhi, nyingine mchana unaoga, na jioni unamwagia kwenye mpango wako. Na Bwana awe nawe. Amen.
Nashukuru sana. Mungu awabariki.
Lakini usisahau pesa za shukrani.
Ukishukuru fasi nyingine utakuwa umetukosea sana, kwa sababu
Nakwenda kushukuru Mungu kwa kazi ambayo amekwenda kuitenda, ambapo nimekwenda kupona kwa ajili ya maombi hii ya Yesu ni jibu.
Amen.
Jina la Bwana lisifiwe.
amen.
Ndugu ambaye siku ya mwisho hapo.
Shida mwalimu.
Mimi bila yala masharti pere kila siku mnaenda hapo. Si ndio hivi hivi? Waombaji ya leo wanakula franga, wanachunganisha muwane, malizana ovyo. Unaona oju wewe uko mfulero, mtoto wako aliwaka mubembe, unaona ndio maana kuna shida. Waombaji wa maguzi ya makabila basi za mwisho. Amena.
Amen.
Waombaji benye wanaita makonflikt mubatu, mama kwa mlozi, unaona hivi na hivi, mwanamke mwenye alioa haiko mapenzi ya Mungu, unaona hivi na hivi, waombaji nini makonflikt? Asime roho tunasema. Na zile roho mnathaminiia sana.
Kabisa.
Amena.
Amen.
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 Na paka pamoja anakuta mtu asema alipata revelation ya kufungula kanisa ya kabila fulani, kanisa ya watu weusi. Nakuta hivi wote ni mapepo yenye hii yenye leo mbatu. Baombaji siku za leo wengi wengi, watu wengi ni matapeli leo, wanadanganya watu eti Mungu anasema na Mungu akasema nao. Wamoja wana maji ya kinju ya $5, $10, sijui eti Mungu anasema. Wapi Mungu akasema? Wapi Yesu alikuwa anapatia watu maji ya baraka, wewe wakunywa na kuinama? Moya muulizake fasi gani Yesu alikuwa anapatia watu maji ya baraka? Leo apatie mai umwambie kwa nyumba yako, aseme hii mai utakuwa unamwangia nini mapembe nini ya nyumba yako mbele ya kulala. Ndio pale unakuta mtu asubuhi, yani asubuhi anamwangia, jioni vile vile anamwangia, anazunguruka basi yote na paka na kushambre yake anamwangia, paka anamwambia hata kwenye atalala kwenye godoro lake mpaka amwangie eko maji baraka. Mtu anakuta analala sehemu ya maji juu tu ya nini ya maombi na siku za leo. Amena.
Shida sana Mungu.
Mtu hii bwana analala kwenye matela yenye kurowana juu sio Bwana anasema. Baombaye siku ya leo matapeli.
Kabisa.
Ndugu mpendwa, kama ndani mwako una neno, tu Mungu ni neno. Neno jikala maisha yako, waombaji leo hawaweza kufrape, hawaweza nini kudanganya.
Amen.
Leo kama leo kuko leo mdadanganyiwa, eti Mungu anasema, sababu neno la Mungu alimo wapi? Ndani yenu.
Waraka wa kwanza wa Yohane 4:1.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:1.
Na naisoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema
Ndiyo. Amena.
Wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho kama zinatoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho. Babu nabia wako wewe katika duniani. Amena.
Amen.
Wapenzi, msiamini kila nini, bali jaribuni roho.
Roho. Roho.
Roho nyingi leo ni roho za mashetani.
Tano.
Ndio kwa maana hapa niko nawauliza, nabii gani Biblia au mtume gani alikuwa anapatia watu mai ya baraka?
Hakuna.
Mbele ya kulala mwenyewe kwanza kitanda, mbele ya kulala mwenyewe kwanza mshambre yako, mbele ya kulala mwenyewe kwanza mipango yako juu balozi asiingie.
Hakuna.
Leo paka rafia kupatia maji ya baraka mbele ya kulala, yani uweze umwenye kwanza mwese mara tatu ni mapepo.
sawa.
Wengine wanakutuma kwamba wewe usiku katikati ya mto ukawete mawe matano na usiku na kwenda hasa huko usiku ujikumbana na majambazi wale watu wengi wanakumbana na matari mbalimbali. Oh, juu mwombaji anasema wewe unafikiria hata kuinua mafuta ya nguruwe. Mtu mmoja akaambia kwamba Bwana anasema akainame mafuta ya nguruwe juu mapepo imtoke ndani.
Huruma sana.
Waombaji siku za leo na akaenda kainama mafuta ya nguruwe, wakati pepo zikutoka tena tena wakamwongezea enda iname nini maji ya kivumbi, yani maji ya kivumbi,
Yeah.
Shida
yani ile maji ya kivumbi kwanza, kwanza ni aside, ni aside.
kabisa.
So wakati mtu anapoinama maji ya aside, huyo mtu atakuwa je?
Atakufa
Waombaji wa leo wanauana bure, eti Mungu anasema, na hakuna sehemu Mungu alisema.
kabisa.
Angalizoni na waombaji ambao wanawajia na maji ya baraka eti myatumie, au waombaji ni matapeli.
Ndio
Nakuta maji dola 5, dola 10, maji ambayo yamenunuliwa yani 1000, yeye anayawisha yani kwa dola 10, dola 20. Wengi wanasema kuonga kwamba oh, haya ni maji ya Yordani, eti nimekuwa huko Israeli leo na wajia na maji ya Yordani. Nikwambie, nabii wote au mtume wote au mwalimu wote au mwombaji yote atanikwambia kama anakuletea maji ya Yordani, usimkubali.
kabisa.
Amena.
Amen.
Sababu leo Yordani ni sawasawa na maji mengine. Asikutishie eti alikuwa Israeli akaona kaburi ya Yesu. Kaburi ya Yesu leo hakuna jambo ambalo lolote ambalo itakusaidia leo.
Ndio.
Amena. Angalia Wakorintho wa pili 5:16. Jamani, acheni tabia hizi desturi za kupaka watu mafuta, kupaka watu maji. Haya ni desturi kinyume kabisa na Biblia. Nakuta watu leo wanakuwa desturi, si tu waombaji wa leo paka nini mafuta, paka nafika kupaka mafuta utumbu ya watu. Na wanamke wa leo juu wanajawa na pepo ya zinaa, anafungua nguo, waombaji anaenda kufanya nini? Kumpaka mafuta ya tumbo. Eti Bwana anasema eti mtoto mtumbo anapengama. Hasa waombaji wa leo mnakuwa waganga, mtuambie kama mnakuwa waganga wa infirmier,
Question. Huruma sana.
Baende
eti fungueni tu nini, fungueni tu nini, yani dispensaire au kituo cha afya.
hospitali.
Hapana kusema kwamba hapa ni mahali pa kusali. Amena.
Amen.
Hapana kabisa. Na Biblia alikuwa anaomba kisha apakae wanawake mafuta kwenye tumbo.
Hakuna.
Mwanaume huyo ni Petro, ni Andrea, Bartolomayo, Simoni, Paulo.
Hapana. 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 Hapana.
Lakini mnakubali kufunga tumbo yako mwanamradi Bwana mwenye si bwana yako anakupaka mafuta huko mzizi.
Kabisa kabisa.
Uko nani?
Mzizi.
Amen.
Amen.
Angalia pale kwenye Wakorintho wa pili 5:16 yake.
Naam, naisoma nasema hivi: tangu sasa sisi hatumjui mtu kwa namna ya mwili,
Ndio. Hivi tangu sasa sisi hatumjui mtu kwa namna ya mwili.
hata tukiwa tumejua Kristo kwa namna ya mwili,
Hata kama Kristo tulimjua kwa namna ya mwili, lakini sasa
lakini sasa hatumjui hivi tena
hatujui tena Yesu Kristo kwa namna gani ya Amena.
mwili. Amen.
Ndio maana ndugu mpendwa, ukuletea mambo ya mwili eti ulikuwa Israeli, wewe hayo ni mambo yako. Leo Israeli ni nchi sawa vile Kongo.
Leo Israeli ni nchi sawa vile Tanzania. Leo Israeli ni nchi sawa vile nyingine. Mungu asikujie na habari zake ya kwamba nilikuwa wapi Israeli, tazama tazama tazama, yaani asikudanganye nayo yote. Amen, amen.
Amen.
Kwanza leo Mungu si Mungu wa Israeli, leo ni Mungu wa kila mtu ambaye anayempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Kabisa kabisa. Yake.
Awe Mwafrika awe mzungu, akimpokea Yesu Kristo, amen, ahesabiwa nani?
Amen.
Na Mungu.
Na
Amen, amen.
Amen.
Waisraeli waliweza kumkataa nani? Yesu Kristo.
Yesu.
Amen.
Neema ikaja kwetu sisi mataifa. Leo Israeli hawana Mungu. Mungu leo iko upande wetu sisi mataifa. Semeni amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa maana wale wote ambao wanakuwa na desturi za wakati wanapoomba, wamoja wanaangalia sehemu ya ngambo ya Israeli. Ujiulize, unaangalia ku Israeli, eti wokovu imetoka Israeli. Je, leo Israeli wako na Mungu leo?
Hakuna.
Amena.
Amen.
Amen.
Israeli leo hawana Mungu, maana Yesu alikuja kwao, wakataka nani? Kumkataa nani? Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Neema ikija kwetu sisi mataifa. Ndio kwa maana acheni kudanganywa na wale watu ambao wanatoka huko Yerusalemu, akija wanawajia na habari za kuwadanganya eti imekuwa Israeli, eti hivi na hivi, eti hivi na hivi.
Amen.
Hapana, kwenda Israeli sio toka wapi? Mbinguni.
Kabisa.
Ingalikuwa Israeli ndio mbinguni, wengi wangeliokolewa.
Amen.
Nakwambia leo jua kwamba mtu asije akamdanganya eti imefika mpaka kwenye kaburi la Yesu. Nikwambie ndugu mpendwa, amena.
Amen.
Hayo yote ni sawasawa na mtu mwenye ametoka ndani ya soko ya Sebele. Ile kaburi la Yesu ile itafanyizia kazi gani?
Ndiyo. Hakuna.
Amena.
Amen.
Amen.
Je, kaburi la Yesu leo itakuongezea wokovu?
Hapana.
Hapana.
Alikwambia Yesu iko mkaburi leo.
Haipo.
Amen, amen.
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 Acheni kwenda kutafuta Yesu ndani ya kaburi. Hayupo wapi? Kaburini. Hayupo wapi? Katika nini? Waliokufa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yesu yu hai milele na milele.
Lele.
Semeni amen.
Amen.
Semeni amen.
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 Ndio kwa maana ndugu mpendwa, angalisho kudanganywa na matapeli wa mayo sura leo. Eti Bwana anasema na Bwana anasema ta. Ipai Bwana yuko hapa. Iseme.
Babaiki moto.
Mungu anasema haya maji haya yachukue haya maji, subiri, haya ni maji ya uzima, maji yaliyo hai. Nani alikwambia kama maji ya kinywa ndio maji ya uzima? Ndio maji yaliyo hai, maji yaliyo hai nani?
Pepo.